Uzushi time. Uzushi time.
Segment inayofuata, as I told you, leo tutakuwa tuna segment nyingine mpya exclusive. Na kama unavyojua hapo ni msimu mpya wa The Campus Life. The Campus Life leo tutakuwa tuna segment nyingine mpya. Hii segment bana inaenda kwa jina la Uzushi. Kwa hiyo tutaenda kupiga story kuhusiana na segment hii ya uzushi. Lakini kwenye segment ya uzushi tutakuwa tuna swali moja. Kama unavyojua speaker na motivation speaker ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tutaenda kuwauliza watu kuhusiana na hivi vitu viwili, jinsi gani wanavyovitofautisha au wanavyovihusianisha, au sio bana? Twende tukapige nao story, au sio?
Uzushi time. Uzushi time.
Eh bana, mambo vipi?
Kama kaa.
Inakuaje?
Fresh mwanangu.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Ali.
Mr. Ali, mimi na swali dogo la uzushi kidogo. Eh bana, baada ya spika wa bunge kujiuzulu, wewe una suggest nani anafaa kuwa motivation speaker?
Kuna viongozi mbalimbali wameichukua hiyo fursa, ni wengi. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayechaguliwa huyo yote atatufaa.
Eh bana, Ali yeye amesema motivation speaker kwa yeyote atatufaa. Kama nilivyokuambia, speaker na motivation speaker ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sijui bwana Ali kama amepata swali letu au vipi.
Uzushi time. Uzushi time.
Eh bana, mambo vipi?
Bana kama kaa.
Unaitwa nani?
Bana naitwa Robert Russell.
Bwana Robert, mimi na swali dogo. Baada ya spika wa bunge wa Tanzania Mr. Job Ndugai kujiuzulu, wewe unadhani nani anafaa kuwa motivation speaker?
Motivational speaker au ambaye anafaa kuwa speaker tena wa bunge?
Anafaa kuwa motivation speaker.
Swali naona kama haijakaa sawa.
Kwa nini?
Linyooshe, maana motivational speaker na speaker tena wa bunge ni vitu ambavyo haviendani kabisa.
Kwa nani hapo anafaa kati ya motivation au ni speaker?
Speaker, yani motivation haiendani in short, yani swali limeharibika mpaka.
Okay, suggestion yako?
Swali linyooshwe yani.
Okay, nani anafaa kuwa speaker?
Nani anafaa kuwa speaker wa bunge?
Okay, nani anafaa kuwa speaker? Ungepewa fursa ya kusuggest, ungemsuggest nani?
Siwezi kusuggest maana walopeleka fomu wenyewe siwajui.
Okay, bana unyama sana. Bana kapata nafasi ya kulitegua swali kati ya motivation speaker na speaker wa bunge. Hawa ni watu wawili tofauti, as I told you. Kapatia swali mnyama.
Uzushi time. Uzushi time.
Mambo?
Poa, vipi?
Good, unaitwa nani?
Nyanjige.
Nyanjige. Bana, mimi na swali dogo Nyanjige. Baada ya spika wa bunge Mr. Job Ndugai kujiuzulu, wewe unadhani nani anafaa kuwa motivation speaker?
Kwa upande wangu bado sijaona. Kwa upande wangu kabisa sijaona anayefaa.
Yeyote labda suggestion?
Kwa upande wangu labda Tulia Ackson.
Okay. Vizuri sana, asante. Bana, bidada Nyanjige ameshindwa kutegua swali letu kati ya speaker na motivation speaker, ameshindwa kutofautisha, au sio bana?
Uzushi time. Uzushi time.
Oi, hey, ni uzushi time. Nimekwambia ni uzushi time, then nimepata fursa tena kukutana na bidada. Leo siku ipo blessed kwa sababu ni watoto wa kike tu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Esther.
Wewe unaitwa nani?
Teddy.
Teddy. Mimi na swali dogo tu kwenu. Baada ya spika wa bunge kujiuzulu, nyie mna suggest nani anafaa kuwa motivation speaker?
Anayefaa kuwa motivational speaker?
Yes.
Yeyote tu atakayejitokeza ambaye atafaa.
Motivational speaker wa speaker?
Unajibu?
Hmm?
Jibu.
Mimi sijaona ambaye anaweza kuwa motivational speaker, ila nimeona ambaye anaweza kuwa speaker.
Nani anafaa?
Hmm?
Nani anafaa?
Labda Tulia Ackson.
Yes. Moja sidhani kama yupo correct na mwingine sidhani kama yupo correct. Majibu unayo, lakini as I told you kwamba speaker na motivation speaker ni watu wawili tofauti. Yeah, stop like that.
Uzushi time. Uzushi time.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yvonne.
Yvonne, mimi na swali dogo. Nataka nikuulize baada ya spika wa bunge kujiuzulu Bwana Job Ndugai, wewe unadhani nani anafaa kuwa motivation speaker?
Baada ya spika wa bunge kujiuzuru?
Yes.
Kwani Job Ndugai alikuwa ni motivation speaker? Job Ndugai Spika wa bunge.
Alikuwa nani?
Okay, nadhani yupo correct, amepatia swali letu. So motivation speaker bali ni speaker wa bunge. Ni uzushi time.
Uzushi time. Uzushi time.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene, mimi na swali dogo. Baada ya speaker wa bunge wa Tanzania kujiuzulu, wewe unadhani nani anafaa kuwa motivation speaker?
Motivational speaker kwa sasa hivi yani mimi sijui kwa kweli, maana serikali yenyewe kwanza sielewi, yaani sielewi na sifuatilii tu, nimesikia amejiuzuru, lakini kuhusu kufuatilia nani atakuwa nani niko bwana.
Yoyote unaysuggest labda?
Hamna, sioni.
Yes, bidada hana yoyote anayemsuggest, lakini as I told you kwamba speaker na motivation speaker ni watu wawili tofauti, kwa hiyo sijui kama amepata au.